Karibu katika chaneli yetu ya STORY YPAGE. Leo tunakuletea mwendelezo wa tamthilia yetu pendwa kabisa ya Selina, ikiwa ni sehemu ya 5 episode ya 48. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ili kujipatia video mpya kila siku. Katika sehemu yetu hii ya 48 naona imeanzia Selina akiwa katika dimbi la mawazo, inaonekana kwamba akimwaza mpenzi wake Nelson. Na kingine, Selina imeonekana kuwa anapelekwa kutambulishwa katika nyumba mpya ambayo imeonekana kwamba Selina anakuwa kama house girl kwa sababu ya kumlea mtoto. Selina anaonekana kama ni mwenye mawazo muda wote, lakini mbali na kuwaza na kumwaza mpenzi wake Nelson, anapata mawazo mapya kwa baba yake mzazi akidai anataka wajukuu. Basi Nelson na anapambana sana Nelson upande wake kuhakikisha kwamba anapata pesa ili aweze kumuoa Selina. Inapelekea paka kushiriki kazi ya ujambazi. Hatimaye walifanikiwa kuingia katika nyumba moja ambaye nyumba hiyo anaishi Selina. Selina huyo ambaye anaishi na mume mpya kabisa akizani kuwa ni Nelson. Selina ambaye anakaa na mama yake. Hey, Mungu wangu. Karibu katika chaneli yetu ya STORY YPAGE. Leo tunakuletea mwendelezo wa tamthilia yetu pendwa kabisa ambayo ni Selina, tukiwa katika season ya 5 episode ya 48. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kujipatia video mpya kila siku. Basi sehemu ya 47 ilipoishia, leo tunaanzia sehemu yetu ya 48 ambayo tunaona kuwa Selina anakaribishwa katika nyumba mpya ili haweze kuwa kama house girl kwa sababu ya kumlea mtoto mdogo kabisa katika nyumba ile. Ila Selina anaonekana kama ni mwenye mawazo muda wote, lakini pia mbali na kumwaza Nelson, anapata mawazo mapya kabisa kutoka kwa baba yake mzazi, ambaye baba yake mzazi akidai anataka wajukuu kwa mwanae Selina. Pia upande wa Nelson, Nelson anapambana yani kuhakikisha kwamba anapata pesa ili aweze kuwa na mpenzi wake Selina, pia afunge ndoa, lakini inapelekea mpaka kushiriki kazi ya ujambazi. Hatimaye alifanikiwa katika kazi yake ile ya ujambazi, na siku moja inaonyesha hapa kwamba wameenda katika nyumba ile ambayo anaishi Selina, lakini Nelson alikuwa hajui chochote kwamba Selina anaishi katika nyumba ile. Selina pia naye aliishi na mume mpya akijua kuwa ni Nelson, lakini hakuwa Nelson. Lakini Selina alikuwa na hisia tofauti, akihisi kwamba huyo Nelson aliye naye si Nelson wa zamani, kwa ukali wanaishi na pia katika yani mambo mengi mengi sana ambayo Selina alikuwa akijiliwaza na Nelson pale inakuwa ni tofauti. Na katika nyumba ile walienda Nelson na rafiki yake ambayo walifanikiwa kupata pesa kwa kazi ile ya ujambazi, ambaye mume mpya yule wa Selina alikuwa akishirikiana na mama yake katika kazi za wizi, Ambapo tunamuona kwamba hapa mama yake na yule mume mpya wa Selina wakishirikiana katika kazi zao hizo za wizi. Ndipo tunaona kwamba huyu mume mpya wa Selina alifanikiwa kupata pesa na aliziweka kwenye gari lake, sehemu ya buti, yani sehemu ya nyuma ya gari. Na vile vile alimsihi sana mama yake waziweke ndani zile pesa ili kuhofia kufanyika wizi, pesa zao zile zisije zikafanyaje, zikaibiwa. Lakini mama yake alikataa na kusema kwamba zikae mule mule hivi hivyo waziweze kuzitoa katika yani muda ule ambao watu hawawezi kuona, kwamba watu watawafikiriaje wakitoa mule pesa katika kwenye gari lile. Kwa hiyo watu wa mule ndani hakutaka wajue kazi zao wanazofanya, hivyo waliweka alarm kwenye gari na kuingia ndani. Ghafla walisikia gari ikiwa yani walisikia kelele za gari muda mrefu sana, ambapo iliwashtua kuwa kuna hatari, lakini walikuwa wameshachelewa. Nelson na rafiki yake hapo nyuma, kwamba nimekwambia Nelson na rafiki yake ambao wakishiriki kazi za ujambazi, hivyo leo wamefanikisha kuingia katika nyumba hii ambao anaishi Selina na Nelson alikuwa hajui chochote. Hivyo walifanikiwa na walitumia njia zao mbadala kuhakikisha kwamba wamefungua gari lile na kutoa zile pesa, lakini kelele ghafla zilisikika, yani kama ile alarm iliwashtua wale waliomo ndani na kupelekea kuanza kutoka nje, kushtuka, kudhani kwamba pesa zao zikiwa yani kama vile zimepata, yani kama mtu amekuja kuteka mule ndani kwao, ina maana wakaingiwa hofu. Basi Nelson walifanikisha kuchukua pesa zile zote kabisa na kupitia katika drainage, yani sehemu ya chini chini ya maji inapopitia. Sasa wamepita chini na mwisho wa siku wakafanikiwa kuondoka na pesa zile zote. Hatimaye waliziweka pesa zile kwenye gari lao, lakini Nelson alihisi kama kamuona Selina. Ilimlazimu arudi kwenye nyumba ile ili kuangalia kweli ni Selina au kama alimfananisha. Na alifanikiwa kurudi na kujificha katika sehemu ambayo alikuwa haonekani. Sehemu ile ilimfanya aangalie bila hofu. Kweli alipoangalia alimuona Selina. Aliingiwa huzuni sana na kutamani hata kumsemesha, kumuita Selina, lakini Selina hakutambua chochote kwamba eneo lile kuna Nelson. Hapana. Selina aliendelea kujiuliza kwamba kuna nini, kuna nini. Basi sehemu hiyo tunaona kwamba Selina ameingiwa yani na hofu, kwa nini gari ilikuwa inapiga kelele na kwa nini waliweka alarm? Je, mule kwenye gari kulikuwa kuna nini? Unaona? Na Nelson ameshatambua kuwa kwenye nyumba ile anaishi Selina. Je, itakuwaje kama Nelson na Selina wakionana, au Selina akitambua kuwa anaishi na mtu ambaye si Nelson? Je, wakionana itakuwaje? Tukutane katika sehemu yetu ijayo ya episode 49. Pia vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kujipatia video mpya kila siku.